Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja pia na viongozi wote wamesema waacha watu waandamane wafikishe ujumbe wao panapostahili, huku tukiamini kwamba Chadema kama chama kikubwa katika nchi yetu, CCM pamoja na vyama vingine vyote, hatupaswi kuhitilafiana kwa itikadi za vyama vyetu.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na?
Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe. Taandika hapa hapa. Furumua.
Hii ni maajabu.
Hata ankiga kata ndo anacheza.
Nimesoma kwenye mitandao, wapo baadhi ya vijana wenzetu makada wa vyama vya siasa wanasema tarehe 29 mwezi wa 11, mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, wataandamana, watafanya fujo. Wengine wamesema tena kuchoma vituo sijui vya mafuta. Mimi naomba niwaeleze ukweli, ndugu zangu Wanakongowe, mji wenu huu wa Dar es Salaam uko salama sana, wala msije mkaogopa kitu chochote, hata kama wewe ndio unayetaka kufanya. Hata wewe wala usiogope. Wewe kama unataka kufanya wala usiogope, wala mtu asikutishie kwamba bwana hebu acha, wala wewe nenda tu ukajaribu unachotaka ukifanya, na kuthibitishia, yani kabla haujapeleka mguu wako mbele lazima utakubekusha sali sala Baba Yetu mara 5, kwa sababu hii mambo ya mizaha hii tumeshachekeana sana. Haiwezekani leo mwananchi anajenga nyumba kwa gharama kubwa kwa kukopa mkopo benki, halafu mwananchi mwingine anakuja anasema nyumba yako hii nataka nichome moto, wewe ule hasara, eti kwa sababu ya ugomvi wa vyama vya kisiasa. Hii tunaweza tukairuhusu hii? Wewe kama mgombea wako hayupo au mgombea wako mtaki, acha, kwa sababu baada ya tarehe 29 tuna nchi inaendelea kama kawaida. Baada ya tarehe 29 watoto wanahitajika shule. Baada ya tarehe 29 watoto watahitajika kutibiwa, wewe utahitajika hospitali, utahitajika kutafuta uchumi. Sasa watu naona kwa sababu amani hii tumekwisha ishiba mno, wanatamani hapa mabomu ya like tarehe 29, mabomu ya like tarehe 30, mabomu ya like tarehe 1, tarehe 2. Jamani, tutakula nini? Na Dar es Salaam maisha yetu nyewe mnayajua. Watu wengi tunaishi kwa kuungaunga hapa. Unatafuta asubuhi ili ukale jioni. Uongo kweli? Sasa siku 3 siku 4 wameziba barabara, utaipata wapi pesa? Acheni mambo hayo, angalieni kwenye TV wenzetu wa huko kwenye mataifa mengine, jengo linaporomoka limepigwa mabomu, watu wanakufa 1000, watoto wanakimbia, akina mama wanakimbia, baba elewe watoto wako wapi. Msicheze na amani ya taifa hili. Kilichopo nataka niwathibitishie, hata wenzetu wa mataifa kadhaa huko.